Maisha binafsi ya mwigizaji mkongwe Dharmendra yamekuwa yakigonga vichwa vya habari mara kwa mara. Hii inatokana na maamuzi yake yenye utata na mazito ya kuwa na ndoa mbili. Gwiji huyu alimwoa kwa mara ya kwanza Prakash Kaur ambaye alikuwa na umri wa miaka 19 tu kwa wakati huo. Wawili hawa walibarikiwa kuwa na watoto wanne, yani Sunny Deol, Bobby Deol, Vijeta Deol na Ajita Deol. Dharmendra aliwatambulisha watoto wake maarufu wawili, yani Sunny Deol na Bobby Deol kwenye filamu, yeye akiwa kama producer. Kwa mfano, Sunny Deol alimtambulisha kupitia filamu ya Betaab ya mwaka 1983.
किसी और ने अगर मुझसे इतनी बदतमीजी की होती तो ये हाथ कंधे से उखाड़ कर दूसरे हाथ पे रख देता।
Na Bobby Deol alimchezesha kwenye Barsaat ya mwaka 1995.
Yes.
Well, I am the principal.
छोड़ना यार, तू principal?
ये क्या बदतमीजी है? मैं कह रहा हूं ना, मैं प्रिंसिपल हूं।
Na kutokea hapo hawa watoto wa Dharmendra wakawa maarufu na wakapata michongo kibao ya kucheza filamu. Hata hivyo, familia hii nzuri ilikumbwa na misukosuko mikubwa sana. Hii ni baada ya Dharmendra kuoa kwa mara ya pili. Mambo vipi? Karibu kwenye Telebongo, sehemu ambayo unapata taarifa za waigizaji, filamu na watu nyuma ya kamera kwa kina zaidi. Najua ulikuwa unajiuliza mambo mengi kuhusu Dharmendra na ndoa yake, na hii ni stori yake. Sakata hili linaanza wakati wa ufanyaji wa filamu maarufu sana ndani ya Bollywood iliyoitwa Sholay. Inasemekana kuwa Dharmendra tayari alikuwa ameanza kuwa na hisia na kuzama kwenye dimbwi la mapenzi kwa mwanadada Hema. Ingawa Hema alikuwa hajui kabisa, alikuwa anamchukulia kama Dharmendra ni mwigizaji mwenzake tu. Alichokifanya gwiji huyu, aliwaonga vijana ambao walikuwa wanafunga taa kwenye filamu hii, ambapo vijana hawa walifunga taa vibaya kwa makusudi kabisa. Nia yake ni kwamba kuwe na usumbufu mwingi wakati akifanya scenes za mapenzi na Hema Malini. Hii ingemsaidia yeye kutumia muda mwingi akiwa anambusu na kuwa karibu zaidi. Lengo kubwa ikiwa ni kufurahia kumbato na huba la Hema, ingawa ilikuwa ni kwenye filamu tu. Pia filamu nyingi alipocheza na Hema Malini zilifanikiwa kufanya vizuri sana, na pea yao kwenye filamu ilivutia zaidi na wao wakaingia kwenye mahusiano. Dharmendra alipofikia hatua ya kumwoa Hema Malini, wazazi wa Hema walimkatalia katu katu. Hii ni kwa kuwa Dharmendra tayari alikuwa ameoa tangu akiwa na miaka 19. Pia kwa wakati huo huo, Hema alikuwa kwenye mahusiano na mwigizaji mwingine maarufu aliyekuwa anaitwa Jeetendra. Wakati wa harusi ya Hema na Jeetendra huko Madras, Dharmendra alipofika kwenye ukumbi wa harusi alitolewa kinguvu na baba yake mzazi wa Hema. Baadaye Hema alikataa kufunga ndoa na Jeetendra na mwisho wa siku akaja kuolewa na Dharmendra. Ilikuwa ni mwaka 1980 pale mke wa kwanza wa Dharmendra, bibie Prakash Kaur, alipokataa kutarakiana na Dharmendra. Hilo likamfanya Dharmendra abadilishe dini yake ili kumwoa Hema Malini, na kweli akafanikiwa kufunga naye ndoa. Inadaiwa Sunny Deol alikasirika sana baada ya kusikia swala la ndoa ya pili ya baba yake. Hivyo akapata hasira kwa kiasi cha kujaribu kumchoma kisu Hema Malini kwa kufunga ndoa na Dharmendra. Kwa wale wasiojua, Sunny Deol alikuwa na umri wa miaka 24 wakati baba yake alipoamua kuoa kwa mara ya pili. Pia iliripotiwa kuwa alimuita Hema Malini kwa hasira akimtaja kwa jina la mwanamke mwingine. Hii ni kwa sababu alimchukulia ni mwanamke ambaye amevamia maisha yao binafsi na kuwa mwanamke wa pili kwa baba yao. Akijibu uvumi huo katika mahojiano na Stardust, mke wa kwanza wa Dharmendra, Prakash Kaur, alielezea kuwa madai hayo hayakuwa na msingi wowote, hata kama yalikuwa ya kweli. Aliongeza kuwa kila mtoto anatamani baba yao ampende mama yao zaidi, lakini hiyo haimaanishi wangemshambulia mwanamke mwingine katika maisha ya baba yao. Prakash pia alishare jinsi watoto wake walivyolelewa vizuri kabisa na kuwa na adabu, akimaanisha kwamba wasingefanya jambo lolote la kumuumiza mtu mwingine. Baada ya ndoa yake ya pili na Hema Malini, Dharmendra alibarikiwa watoto wa kike, yani Esha na Ahana Deol. Hata hivyo hakuwasahau watoto wake wa ndoa ya kwanza na muhimu zaidi mke wake wa kwanza Prakash Kaur. Katika mahojiano na Stardust, Prakash alimwelezea Dharmendra kama baba mwenye upendo na mwajibikaji mkubwa kwa watoto wao, ingawa hakuwa mume mwaminifu kwake. Kwa maneno yake mwenyewe alisema kuwa huenda asiwe mume bora, lakini ananifanyia mema sana. Bila shaka yeye ni baba bora. Watoto wake wanampenda sana, kamwe hawapuuzi. Sijui watu wanasema nini kuhusu uhusiano wangu na Dharmendra. Ninachojua ni kwamba anatujali sana sisi sote. Anarudi nyumbani kila jioni na kutumia muda na watoto. Mwisho wa kunukuu. Mapenzi ya Dharmendra na Hema Malini yalikuwa kwenye vichwa vya habari kila mahali. Pia walivunja mila nyingi kwa kuoana kupitia ndoa isiyo ya kawaida kabisa. Kizuri zaidi ni kwamba wawili hawa walijitahidi kuweka maisha yao binafsi mbali kabisa na macho ya vyombo vya habari. Katika biography yake inayoitwa Hema Malini The Dream Girl, Hema alifichua kuwa hajawahi kukutana na mke wa kwanza wa Dharmendra, yani Prakash Kaur, baada ya ndoa yao. Hii ni kwa sababu hakutaka kumvuruga. Hema aliandika kuwa, sikutaka kumvuruga yeyote, nimeridhika na chochote ambacho Dharamji amefanya kwa ajili yangu na binti zangu. Amecheza nafasi ya baba kama baba yoyote anavyopaswa kufanya. Nadhani nimeridhika na hilo. Hii ni stori kwa ufupi ya namna na nini kilitokea kwenye ndoa za Dharmendra. Kumbuka kusubscribe kwenye chaneli hii kwani tunaleta video nyingi kila wiki. Endelea kutazama videos zilizo kwenye chaneli hii kwani utapata taarifa nyingi kuhusu waigizaji wa Bollywood, Hollywood na Asia pia. Tukutane video ijayo.